Uliza swali lingine. Ulianza mambo ya illicit brew, mambo ya pombe. Na hilo ilikuwa jambo nzuri sana na ulipigania hiyo pombe kila mahali mpaka Rift Valley, lakini ilifika wakati ambao ulienda mpaka uka reduce hiyo momentum kidogo. Je, kulikuwa na hitilafu yoyote?
Mimi nilisema, nilimwambia Mheshimiwa Rais tukiwa Nyandarua publicly, hii vita ya dhidi ya pombe walinipatia hiyo kazi na nikafanya vizuri sana, na tukafanya vizuri sana na Profesa Kindiki na IG na kila mtu, na tukafaulu sana, na kila mtu anajua tulifaulu.
Yes.
And my spouse Pastor Dorcas pia akachangia kiasi kikubwa sana kushughulikia wale ambaye they are already addicted in terms of rehabilitation. Tukafunga kampuni zote ambazo zilikuwa zinauza sumu, na vijana wetu wakaanza kurudi kwa maboma zao, wakaanza kurudi kazini, wakawacha kulala kwa mitaro. Hata tukaanza kuona watoto wameanza kuzaliwa, na tukafurahi sana, tukashukuru sana, hasa bonde la Ufa. Katika mlima vijana ndio walikuwa wameumia sana. Bonde la Ufa unfortunately, hata wamama walikuwa very much affected, our women in the Rift Valley in terms of illicit brews. So tukafanya kazi mingi sana. Saa ile hii siasa ilianza, hii siasa ya kuandamine ofisi yangu, na nikamwambia rais, officers katika serikali wakaanza kusabotage that program, wakaanza kupea mabarua zile kampuni ambazo tulikuwa tumefunga zianze kuuza hiyo pombe sumu. Na nikalalamika kwa rais, nikiita mkutano, niliita mkutano hapa, wengine hawakuji.
Unaweza tuambia ni kina nani kwa the sake of
No, nilisema ukitafuta video nilisema rais akiwa hapo. So mimi nataka niseme, nataka niombe viongozi wenzangu na maafisa wetu wa serikali, hii programu ya kupigana na pombe haramu na mihadarati ni programu ya maana sana kwa serikali yetu, na tunapigwa na watu ya kwamba hatujafanya kazi mingi, hatujafanya barabara, hatujafanya maji, hatujafanya stima. Ile project moja ya serikali ya WilliamRuto imefaulu ni hii pombe. Sasa tukiharibu na vile tunalimwa na raia ya kwamba hatujafanya kazi, ile kamoja kamefaulu ambaye Rigathi Gachagua akipewa na rais ameshughulikia, ameng'ang'ana, imefaulu na wananchi wamefurahi, wakasema hii serikali ya WilliamRuto hata kama haijafanya mambo zingine, kwa hii mambo ya kupigana na pombe haramu, hii serikali imefaulu na tunafurahi. Si ndio wananchi walikuwa wanasema? Sasa tukienda tu sabotage hiyo program, ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni mbaya, si ni rais tunatatiza, kwa sababu hii serikali ni yake, si yangu. Hii serikali ni ya Rais WilliamRuto. So nyinyi officers wa serikali mkifikiri ni mimi mnahujumu kwenda kutatiza a very successful program ya kupigana na illicit brews na drugs ambayo Wakenya walikuwa wamefurahia ya kwamba tangu for the last 10 years this is a government of President WilliamRuto that imefanya kila juhudi kumaliza hii pombe ambayo inaua watoto wetu. Sasa muende hiyo pombe tena mchukue mrudishe watoto waanze kukufa. Mkifikiria ni Rigathi Gachagua mnaumiza. Mimi hamwezi niumiza kwa sababu kila mtu anajua mimi nilifaulu. Hiyo program kama itakufa, itakufa kwa mikono ya mtu mwingine. Mimi kazi yangu nilifanya na nikamaliza, na nilimwambia rais hadharani publicly, nikasema rais, kazi ulinipatia ya pombe na haramu, we have succeeded.
Okay.
Lakini rais, hii kazi tumeanza kuona dalili inakuwa sabotage, na tukicheza na hii kazi tutarudi pahali tulikuwa. Na tulitumia pesa mingi sana kwa hiyo kazi, pesa ya umma kufanya public participation, kuenda kutafuta informers, kuenda kufanya nini, kazi mingi sana tulifanya. Tulifanya mikutano, tunapeana allowances, tunafanya nini ndio ifaulu, kuongea na machiefs, kuongea na kila mtu. So mimi naomba my fellow public officers, please, this project is one of the legacies of President WilliamRuto, fighting illicit alcohol and drugs. Please don't sabotage this program.
Naibu wa Rais, kuna kando na tetesi kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi wako kutoka Bonde la Ufa ambao umewafuta kazi, kuna tetesi pia kwamba haujawapatia contracts. Wale ambao wanatoka eneo la Bonde la Ufa hawana contracts na wale wengine.
Hiyo ndugu yangu, hiyo ni fitina. Kwanza nimekueleza, nimekusomea ile watu.